Diamond, tunahitaji kufahamu kwanza kitu gani ambacho leo kimekusukuma kuja kuuza perfume yako mwenyewe hapa leo.
Mimi nafikiri kuwa ni katika kuweka ukaribu na kukutana na mashabiki zangu, kwa sababu najua vitu kama hivi, najua watu ndio mara kwanza kufanyika Tanzania, lakini pia sio mara kwa mara napata muda wa kukutana na mashabiki zangu. Na ukiangalia kama Dar es Salaam tulikuwa tunakutana nao tena mpaka tarehe 22 mwezi wa 7 katika show ya Future. So nikaona kwa nini watu wanakuja kununua perfume zangu, nikakutana nao kama leo, kwa sababu ni siku ya Jumapili na siku ya kufanya shopping. Kwa nini nikasema siku ya leo katika shopping na mimi siwepo katika maduka yetu ya GSM Mall. Kwa watu wananunua, lakini pia nawasainia. Tunapiga na picha kwa pamoja, inaonyesha jinsi gani nipo karibu na mashabiki zangu na kuonyesha na thamini wanachokitoa. Yeah.
Umeintroduce perfume yako Ijumaa, mpaka leo mapokezi yake kwa Watanzania yakoje?
Mapokezi makubwa sana. Ukiangalia tu haraka haraka hapa nishauza perfume nyingi, na unajua perfume 105,000, kwa hiyo kidogo unajua watu wanasupport kiasi gani. Mikoa tofauti tofauti, Arusha, Mwanza, na mikoa Morogoro na mikoa mingine, watu wako na mwamko mkubwa na wanasupport sana na wenye kuchukua jumla na kadhalika. Tukienda Dodoma pale kuna duka linaloitwa Double D. Double D pale ndio pa kuipata Dodoma. Kwa nimepigiwa simu na wakubwa wangu wengi viongozi na nini, kwa sababu wakiwa kwenye urais kule Dodoma, wakienda katika duka la Double D wanapata perfume ya Chibu Perfume. Lakini pia tutatangaza pia maduka mengine katika mikoa mingine muda si mrefu.
Changamoto zake zikoje mpaka sasa?
Changamoto nafikiri ni katika kwa baadhi kuwafikia watu wengine walikuwa mbali, na ndio maana tunakamilisha namna gani tunaweza tukaziuza kwenye mitandao pia, wataalamu wote wako wanamalizia. Sio kama tulikuwa tujajipanga muda mrefu, tulijipanga lakini tuna stabilize vizuri ili tukienda tumeenda. Yeah.
Mpaka ulivyoanza kuuza kuanzia Ijumaa mpaka leo takwimu zikoje? Umeuza kwa kiasi gani mzee?
Kiwango cha ni kikubwa sana kwa sababu naweza nikasema zaidi ya nusu ya stock yote, zaidi. Na mpaka jana tumeuza zaidi ya nusu ya stock. Sasa nasubiria ni tupige mahesabu, nafikiri Jumatatu tunaweza tukatoa rasmi zimeuza perfume ngapi, mkoa upi umenunua sana na mkoa gani. So tutatoa kwa sababu naogopa kutoa takwimu za uongo. Kianga kwa haraka haraka hapa tumeuza perfume zaidi ya 10. Kwa haraka haraka tulipokuja hapa. So inaonyesha jinsi gani watu wana support, na bado kuna watu wengine wanasubiria kule hapa nikimaliza interview na wauzia watu wengine. Yeah. Kiangalia kwenye mlango kule kuna watu tofauti tofauti. Yeah.
Kuna maneno mtaani yako kwamba perfume inapatikana kwa bei kubwa sana ukilinganisha na wewe, mashabiki zako ni watu wa chini. Hilo unalichukuliaje mzee?
Mashabiki zangu mimi ni watu wa design zote. Sema tu kwa sababu wengi wetu Tanzania maisha yetu soma ya ila hiyo labda. Unajua katika kuintroduce kitu ilibidi introduce kitu chenye ubora mkubwa sana. Kwa sababu tungeintroduce kitu ambacho hakina ubora mkubwa, pengine kingetukanisha sisi na ingetukana mimi, ingetukana sana mashabiki zangu wote, kwa sababu wao ndio wananisupport miaka yote. Ilibidi tuingize hela nyingi katika kugharamia chupa ya Chibu Perfume iwe na thamani, iwe chupa nzuri, iwe manukato yenyewe iliyokuwa ndani yawe na thamani kubwa, yaweze kudumu muda mrefu, yanukie vizuri, kizibo kizuri, coverage, I mean ilivyokaviwa cover na kila kitu. So ilikuwa gharama kidogo. So ningeweza kusema nitengeneze perfume kuuza shilingi 10,000, lakini singekuwa na ubora mzuri, alafu mwisho wa siku wangetudharau na ingedharauliwa mimi nilotengeneza, basi ingedharauliwa hata Tanzania nzima, ingeonekana eti wasanii wa Tanzania nao wajaribu kutengeneza perfume alafu perfume zao fake. Sitaki kutoa original, lakini tunajua tutatengeneza na viwango tofauti, kwa sababu hii mililita 100 tutatoa mililita 50 na mililita zingine ndogo ndogo kama body spray na body splash, ili kila mtu aweze kununua kulingana na ukubwa uwezo wa kipato chake anachokipata. Yeah.
Leo uko Mlimani City. Je, utaratibu huu utaendelea kutembelea baadhi ya mikoa au sehemu nyingine pia ambako Chibu Perfume zinapatikana?
Wala tumefanya kama surprise, japokuwa tumetangaza jana usiku, lakini pia tutaenda mikoa mingine. Ukitangaza tumetangaza tu jana, lakini ukiangalia watu wapo huku, watu wapo huku kwenye madirisha unaweza kuona watu wana support sana. Na tofauti timu nyingine, tutaenda Mwanza, tutaenda Arusha, soon tutawatangazia tarehe ngapi tutakuwa sehemu gani, watu wafike pale, tuwauzie, tutasaini na kila kitu.
Okay, labda kwa kumalizia, support kwa wasanii wenzako ikoje kuhusiana na Chibu Perfume mpaka sasa?
Support kwa wasanii wenzangu ni kubwa sana. Nashukuru sana watu wengi sana nimeona wakiposti, wengine wakinunua. Nawashukuru sana viongozi na watu tofauti tofauti. Kiukweli wana support ni kubwa sana. Na mimi niwashukuru sana, na nafikiri itumike kama wito kwa wasanii wenzangu pia, tunaweza kufanya kitu chochote na kikafanikiwa. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.